Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Umefika. Amina.
Amina.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Tunaanza ule mstari wa kwanza. Siku ya mateso yangu, mwisho wa mateso yangu umefika.
Yes.
Mwisho wa mateso yangu umefika. Nitasoma neno kama lilivyoandikwa. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili. Jina lake mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elkana, alitoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akampa na watoto wake wote waume na wake sehemu zao. Mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana Mungu ayabariki maneno yake katika jina la Yesu.
Amen.
Neno hili la leo likalete baraka kwenye maisha yako.
I receive.
Tunamzungumzia mwanaume mmoja aliyekuwa na wake wawili. Mwanaume huyo aliitwa Elkana. Alikuwa na mke mdogo na mkubwa. Jina la kwanza alikuwa anaitwa Hana, wa pili alikuwa anaitwa Penina.
Penina.
Tumeisikia hii story, sio?
Yes.
Sio story mpya kwenye masikio yako. Lakini kupitia neno hili na kupitia story ya mtu huyu, nataka muujiza wako ukazaliwe mahali hapo.
Amen.
Uponyaji wako ukatokee mahali hapo.
Amen.
Huyu Hana na Penina walikuwa ni wake wawili. Walikaa kwenye nyumba moja. Mwenzake alifanikiwa kuwahi kupata watoto, lakini Hana alichelewa kupata watoto. Na Biblia inatuambia sababu ya Hana kuchelewa kupata mtoto ni kwamba Bwana Mungu alifunga tumbo lake. Sababu ya kufungwa tumbo la Hana Biblia haijatuweka wazi, lakini leo tutajua nini kilimfanya Hana tumbo lake lifungwe asizae kwa haraka kama Penina alivyofyatua fyatua watoto kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Penina alipofikisha watoto wake 5, 6, 7, alianza kumdhihaki Hana. Hana wakati huo hana hata mtoto mmoja. Na Penina akafikiri kwa sababu ana watoto wengi, basi mume wake Elkana atampenda yeye sana kuliko yule ambaye hana mke.
Yes.
Nataka nikwambie, katika maisha yako kuwahi sio kupata kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwahi sio kupata kile ambacho kinatarajiwa kipatikane.
Yes.
Mara zote muujiza ambao huwa unaonekana unakawia ndio muujiza ambao unaifanya dunia itikisike.
Amen.
Muujiza ambao unaonekana ni wa kufuatiliwa sana ndio muujiza ambao huwa unatengenezwa wenye kuleta heshima na thamani ya mtu hapo mbele.
Yes. Amina.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Yes.
Mbwa anaweza kupata mimba akazaa ndani ya miezi 3 watoto hata 5. Akaja akazaa tena watoto wengine. Kwa mwaka mbwa anaweza kupata mimba mara ngapi?
Mara tatu.
Mara 3. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna kiumbe kimoja ambacho Yeye mwaka mzima pengine hata na kuongezeka, akipata mimba mpaka mwaka upite labda na uongezeke na miezi ndipo apate nini? Mtoto. Tunamzungumzia tembo. Wangapi wanamfahamu tembo? Tembo akipata mimba hazai ndani ya miezi mitatu. Sema amina. Tembo akipata mimba hazai ndani ya miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Cha kwanza, ukubwa wa mwili wake unaonyesha kwamba hata atakachokizaa ni kikubwa kuliko kile kingine cha jirani yake.
Yes.
Nataka nikuambie mchana huu wa leo, muujiza wako ulio na udogo kama wa mbwa mbwa, wewe hautakiwi kuwa nao.
Teach yourself. Yeah.
Unatakiwa uwe na muujiza wenye ukubwa wa tembo, ambao adui zako wote waliowahi kukusimanga wajue kwamba kuna Mungu wa mbingu na nchi ambaye anajua kutengeneza mambo.
Yes. Ndio. Oh yes. Teach yourself.
Kukawia kwako kubarikiwa, kukawia kwako kufunguliwa, kuchelewa kwako kupona, sio kwamba Mungu amekusahau au Mungu amekuacha.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anatengeneza muujiza ambao kila aliyewahi kusema wewe hutakaa ufanikiwe aje awe ni shuhuda wa kile Mungu ambacho amefanya katika maisha.
Ndio. Oh yes. Teach yourself, lioness.
Nami nataka nikuambie siku hii ya leo, kile ulichokuwa unakisubiria miaka mingi, ukikiombea sana, ukikitolea sadaka sana, nataka nikuambie wakati wake umefika.
Prophesy. Oh yes. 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 I receive. Napokea.
Acha ukawie kupokea baraka, acha uchelewe kupona, acha uchelewe kufunguliwa, acha heshima yako ichelewe, lakini saa itakapokuwa imekuja, hakuna mtu atakayezuia kile ambacho kimeandaliwa kwa miaka mingi.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Hakuna. Teach yourself.
Elkana alimpenda Hana ambaye Mungu alimfunga tumbo. Hana alifungwa tumbo kwa sababu moja kuu muhimu.
Yes.
Tumbo la Hana liliandaliwa ili lije lizae nabii ambaye atatoa majibu juu ya taifa la wana wa Israeli.
Oh yes.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, madam.
Hana alikaa miaka akimwomba Mungu atende jambo kwa maisha yake.
Yes.
Hana alihama nyumbani akahamia kanisani.
Ndio.
Mungu mbona unioni?
Yes.
Mungu mbona unisikii?
Yes.
Mke mwenzangu ananicheka sana. Mke mwenzangu ananitangaza vibaya. Mke mwenzangu ananiita tasa.
Yes.
Nataka nikwambie, hata kama umechelewa kupata kazi, hata kama umechelewa kuolewa, hata kama umechelewa kuzaa, hata kama umechelewa kubarikiwa, hata kama umechelewa kufanikiwa, iko saa ya mafanikio yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Iko saa ya mafanikio.
Napokea.
Iko saa ya mafanikio.
Napokea. Napokea.
Iko hiyo saa ipo.
Yes. I receive the prophet.
Na huo wakati ukifika, hakuna mtu anayeweza kuzuia popote pale.
Ndio. Hakuna.
Na hiyo saa ndio leo.
Oh yes.
Na hiyo saa ndio sasa.
Oh yes.
Na hiyo saa ndio leo.
Oh yes.
Na hiyo saa ndio sasa.
Prophesy. Preach lioness.
Kuna mtu ananielewa?
Oh yes.
Unachopaswa kujua kwamba hata kama nateseka, hata kama naumwa, hata kama muujiza unachelewa, kamatia Mungu kweli kweli.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Kamatia ile madhabahu kweli kweli.
Ndio.
Kamatia yule ambaye ni sababu ya hayo unayopitia sasa.
Ndio.
Shikilia yule ambaye anakutengenezea hiyo baraka.
Oh yes. Tufundishe.
Wamama mko hapa, wakati wa ujauzito una kipindi unachokipitia hukipendi.
Yes.
Mwingine hupendi hata kula. Mwingine unatamani wewe vitu vichafu vichafu.
Yes.
Wewe unani wa kula mkaa. Wewe ni wakunywa maji ya soksi yaliyofuliwa ya mtu, kwa sababu ya kile kipindi unachopitia, ile mimba uliyebeba. Lakini hata siku moja hujai kusema haya mateso ninayopitia haya, hii mimba si nikaitoe tu, kwa sababu unajua ulichokibeba ni kitu cha thamani ambacho kesho na kesho kutwa kitafuta machozi yako, kitaondoa aibu yako, kitaondoa mateso yako.
Yes. Yes. Yes.
Unakuwa mvumilivu kwenye kile kipindi.
Teach us.
Ngoja nikwambie, kwenye hicho kipindi watu wengine wanaweza wasikuelewe.
Ndio. Yes. Yes.
Uko tayari uvumilie machunusi yaliyo kutoka usoni, hata ngozi ya mwili wako inabadilika kwa sababu ya kile kitu kinachotengenezwa ndani ya tumbo chenye heshima baadaye.
Yes. Ndio. Ndio.
Kama uliweza kuvumilia mimba ya miezi 9 mpaka wakati wa kuzaliwa ukafika, nataka nikwambie, vumilia, saa ya muujiza iko karibu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Saa ya muujiza iko karibu.
Amen.
Saa ya kufanikiwa iko karibu.
I receive.
Saa ya kuinuliwa iko karibu.
Naisubiri.
Saa ya kubarikiwa kwako iko karibu. Nasema
Yes. Teach your side.
Sijui kama unaelewa.
Tunakuelewa.
Hana akasema hapa nyumbani naona Penina ananiletea shida.
Yes. Ndio. Yes.
Penina ananisonga songa kwa sababu ana watoto wake 7.
Ndio.
Ananinyima hata muda wa kuabudu.
Ndio.
Ananinyima hata muda wa kuomba.
Ndio.
Kwa sababu kila saa tu, oh wewe tasa, oh wewe una mume, oh mimi mume ndo wa kwangu. Oh ngoja nikwambie, wale ambao mna hizi shida kwenye ndoa, mnaelewa vizuri, sio?
Yes.
Kama una mke mwenzako, huwa unajua kabisa upendo huwa unahamia wapi. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Yes.
Hana hana mtoto na tumbo amelifunga, lakini akamfanya mume wake Elkana ampende Hana ambaye hana mtoto kuliko Penina mwenye watoto wengi.
That's God.
Kwa sababu Mungu alilazimisha Hana awe na mfariji ambaye atamfariji asijisikie vibaya, ili aendelee kutunza kile anachokitafuta.
Yes. Amen. Tufundishe.
Hata kuku au bata ili atotoe watoto lazima awe na kipindi cha uvumilivu cha kuatamia alicho nacho.
Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie, atamia muujiza wako kupitia maombi.
Yes.
Atamia muujiza wako kupitia maombi.
Yes.
Achana na rafiki zako wanaokukwamisha.
Ndio.
Kipindi cha wewe kusubiri baraka yako au huo muujiza unaosubiri, kina washauri wengi, kina kelele nyingi, kina watu wengi ambao watakomenti kuhusu habari ya maisha yako.
Ndio. Yes. Yes.
Ninaongea na mtu?
Yes.
Kuna watu watakomenti, ndio tuone, mbona mpaka sasa hujafanikiwa? Mbona mpaka sasa hujafika ulikotakiwa kufika? Hana akasema hapana, kuna mahali mimi natakiwa nijiongeze.
Oh, yes.
Sitasikiliza watu wanaongea nini.
Ndio.
Nataka kusikiliza Mungu anataka kufanya nini kwangu.
Yes.
Na hilo ndilo ambalo wewe unatakiwa ulizingatie.
Ndio.
Mungu anafanya kitu gani kwenye maisha yangu?
Amina.
Ninaongea na mtu mahali hapa?
Yes, lioness.
Kuna watu wako kwenye maisha yako ni kama wakina Yona.
Ndio. Yes.
Wangapi wanamfahamu Yona? Huwa wanavamia sherehe ambayo sio za kwao. Yona ametumwa aende mahali akapeleke injili, akavamia msafara wa watu. Ngoja nikwambie, maisha yako yoyote yale lazima yatakuwa na mtu ambaye atakupa challenge.
Yes. Ndio.
Na hiyo challenge si kwamba ukate tamaa, sio kwamba ukae unalialia, ni ili ujijue wewe ni nani na ufanye kitu gani.
Yes. Yes.
Hana aliingia kwenye meli ya watu waliokuwa wanaenda Tarshishi.
Yes.
Yeye alitakiwa aende Ninawi akahubiri injili ili Mungu asiwaue watu.
Ndio. Ndio.
Akiwa kule ndani ya ile boti, kwa sababu ya uwepo wake tu ndani ya ile boti, habari ikaharibika kwenye ile boti.
Yes. Ndio.
Bahari ikamwambia Hana, no, Yona, umeingia mahali ambapo hukutakiwa.
Ndio.
Bahari inamwambia Yona, huku unatupa shida.
Yes.
Maana kwa uwepo wake tu hapa mambo hayaendi sawa. Kuna watu wameambatana na wewe ambao ni kama wakina Yona, wanakwamisha safari ya maisha yako, wanakwamisha safari ya baraka zako, wanachelewesha kamuujiza kako.
Ndio. Ndio. Yes. That's right. That's right.
Hao wakina Yona lazima na wewe uwajue na uwatoe kwenye safari ya maisha yako.
Oh yes. Tufundishe.
Mtu anaweza kuja kwako kwa sauti ya I love you.
Ndio. Yes.
Kumbe ndani ya I love you amebeba mabomu.
Ndio.
Lengo lake ni kukulipua.
Yes.
Nataka nikwambie stuka, muda wa muujiza umefika.
Oh, yes.
Huyo Yona ambaye anataka kukwamisha hiyo baraka, lazima umjue kwa haraka ili umkimbie.
Ndio. Yes, get up.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yona anaweza akawa ni rafiki wa mke wako.
Yes.
Au ni rafiki wa mume wako.
Yes.
Lengo lao ni kukufanya wewe usiwe na amani kwenye hicho kitu ambacho uko nacho.
Right.
Kuna wakina Yona kwenye biashara.
Ndio.
Kadri unavyozidi kuinuliwa juu, wao hawapendi.
Yes. Yes.
Yona alipoingia kwenye ile boti tu, nahodha mwenyewe akachoka.
Ndio. Yes.
Alafu hao watu huwaga hawajitambulishi. Wakifika wenyewe wanatulia mahali ili tu waone mchezo wanaofanya.
Right.
Nataka nikwambie, Yona yoyote yule aliyeingia kwenye safari ya maisha yako alafu anakupa vikwazo, huyo Yona leo na lazima tutamuondoa.
Ndio. Yes. Decree. Declare. Amen. Decree and declare.
Hebu mwangalie jirani yako, muulize, au wewe ndo Yona?
Wewe ndo Yona.
Unanikwamisha kwenye safari yangu.
Unanikwamisha kwenye safari yangu.
Kuna wakina Penina huku na wakina Yona huku.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Safari yoyote ile inayohusu mafanikio hainaga rafiki.
Ndio. Yes. Yes.
Hainaga ndugu.
Ndio.
Hainaga jamaa.
Yes.
Hainaga huyu nampenda sana.
Oh, yes.
Hainaga huyu anajua kunishauri.
That's right.
Hiyo ni wewe na kile unakifanya na Mungu peke yake.
Amen.
Uko hapa, kuna mtu kakuleta ukuje kanisani.
Yes.
Lakini tayari alishasema yule, mimi ndo nimemleta na ugonjwa wake hautapona.
Ndio.
Nataka nikwambie na huyo ni Yona.
Decree.
Hata kama amekuleta hapa, lakini sio sababu ya yeye kuzuia usifanikiwe.
Yes. Amen.
Sio sababu ya yeye kuzuia usifunguliwe.
Ndio.
Sio sababu ya yeye kuzuia ndoa yako isiwe na amani.
Ndio.
Nataka nikwambie kwa neema ya Mungu wa Baba Tetemeko, chochote kilichokwamisha maisha yako leo kikakuachie kwa jina la Yesu.
Declare. Chochote Amina. We receive the prophecy.
Hana akasema, aka mimi hapa ninajua Mungu anakitengeneza kwa maisha yangu.
Yes.
Kanifunga tumbo Mungu ndio. Angenifunga mwanadamu ningehangaika na wanadamu. Lakini kwa kuwa Mungu ndio sababu ya mimi kutokupata mtoto kwa haraka, mimi nitadili na Mungu.
Yes. Oh, yes.
Nitamuuliza Mungu maswali. Nitamuuliza Mungu usiku na mchana, kwa nini umeruhusu mimi nikae mpaka leo nachekwa, nadharauliwa, natukanwa kwa sababu umefunga tumbo langu?
Kwa nini? Yes.
Sababu ni ipi? Na jibu moja tu kutoka kwa Bwana ni kwamba ninaandaa kitu ambacho dunia nzima itakisikiliza.
Why? Ndio. Yes. Ndio.
Ninaandaa muujiza ambao kila mmoja atapata majibu kutoka pale.
Amina.
Ninaandaa tukio ambalo litaleta heshima na thamani kubwa katika maisha yako.
Yes. Amina. Preach, say prophetess.
Pokea neema ya kupatiwa miujiza mikubwa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neema ya kupatiwa miujiza mikubwa.
I receive.
Ninaongea na watu mahali hapa.
Yes.
Sitaki kujua kiasi cha muda umeteseka. Ila ninachojua ni kwamba saa ya mateso yako imefika ya mwisho.
Ndio. Oh yes.
Mwisho wa kule kuteseka umefika.
Ndio.
Ambia jirani yako, leo ni mwisho wa kuteseka kwangu.
Leo ni mwisho wa kuteseka kwangu.
Mwambie hajasikia.
Leo ni mwisho wa kuteseka kwangu.
Mwambie hata kama ulishiriki kunitesa, leo ni mwisho.
Hata kama ulishiriki kunitesa. Today is the end.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Nami nasema ni mwisho wa hayo mateso.
Decree.
Nami nasema ni mwisho wa hicho kilio.
Declare.
Nami nasema ni mwisho wa huko kuteseka.
Prophesy.
Ni mwisho wa hayo madeni.
Ndio, ndio.
Ni mwisho wa kuonewa.
Ni mwisho.
Ni mwisho wa kufukuzwa.
Ni mwisho.
Ni mwisho wa kukata tamaa.
It's the end.
Somebody shout.
Amen. Glory to the mighty God.
Eti mi, oh, amjui tu. Haujui tu ninavyoteseka. Haujui, tunajua. Ila tunachotaka uzingatie ni kwamba hata ukimwambia jirani yako namna unateseka, yeye hajui. Sana sana atakupima joto tu. Oh, kumbe joto ndo limepanda hivi. Anakadiria hapa inawezekana ni nyuzi 200 hapa. Uko unaelewa? Lakini vile unateseka unafikiria anaelewa? Vile unaumia unafikiria anaelewa?
Aelewa.
Vile umetukanwa, jina lako limeenea kwa maneno machafu machafu, unafikiria anajua? Mateso unayajua wewe, na wewe hauna pa kukimbilia isipokuwa mahali pamoja tu.
Yes.
Kwa Mungu wa baba yako Tetemeko.
Ndio.
Mungu wa baba yako Tetemeko.
Ndo atajua namna gani ya kulisafisha jina lako upya tena.
Yes.
Ndo atajua namna gani ya kuondoa yale mateso uko nayo.
Ndio.
Huyo Mungu tu ndo anajua namna unapita. Sema amina.
Amina.
Umewahi kufunguliwa? Ndio. Mimi ambaye nimechelewa, usikae kunisemesha vibaya. Unatakiwa unitie moyo ili nami nifikie kwenye hatua yangu ya muujiza.
Amen.
Na sasa yule aliyewahi kufunguliwa akakusema, nataka nimwambie na saa yako wewe imefika leo.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamewahi kufanikiwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, wana nyumba, wana magari, wana maduka, wana watoto wengi, wamesoma sana. Wewe bado hata uko kote haujafika na umri unazidi kwenda.
Yes.
Nataka nikwambie, umri ni kama namba ya gari iliyowekwa pale.
Ndio. Amen.
Ila kikubwa unachotakiwa kujua kwamba baraka yangu haichelewi.
Hey. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Baraka yako iko pale pale. Oh, wananisema nakuja sana kanisani. Very nice. Walitaka uende wapi? Wakati wanaongeza kuchochea kuni, na wewe ongeza kuchochea maombi.
Yes.
Wakati wanazidisha kuloga, na wewe zidisha kumwamini Bwana. Wakati wanazidisha kukutukana, wewe zidisha sifa na maabudu. Oh, natamani ningekuwa naongea na mtu hapa.
Yes.
Heshima yako haiko kwa jirani.
Ndio. Ndio.
Heshima ya Hana haikuwa kwa sababu Penina anamsema sana ili na yeye awahi kuzaa.
Yes.
Heshima ya Hana ilikuwa mbele za Bwana.
Yes.
Na muda ulipofika, Hana akazaa mtoto mmoja anayeitwa Nabii Samueli.
Ndio. Yes.
Huyo Nabii Samueli ndo alikuja akaiongoza taifa la Israeli. Huyo Nabii Samueli ndo alikuja akaweka mafuta juu ya wafalme.
Amina.
Nataka nikwambie muujiza wako utakuwa ni habari ya mjini.
Prophesy.
Muujiza wako utakuwa ni story ya mjini.
Yes.
Sasa hivi wanakusema, oh mama nani, oh baba nani, ameishiwa, ndo mwisho wake, ndo habari yake imeisha, na wameungana wa kutosha.
Ndio.
Nataka nikwambie, kadri wanaungana kukaa vikao, kujadili kwa habari yako wewe, wanajadili jambo ambalo ni kubwa Mungu anaenda kulifanya kwenye maisha yako.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Shetani. Akasema tukae kikao, tupange namna gani tutaondoa utawala wa kimungu hapa ulimwenguni usiwepo, ili wale watu wa Mungu tuwachukue wawe wa kwetu.
Yes.
Wakati wenyewe wanapanga, kumbe na Mungu naye alikuwa na mipango. Ngoja nikwambie, ambie jirani yako, wakati unapanga kufeli kwa mwenzio, na Mungu anapanga kufanikiwa kwa mwenzio.
Yes. Wakati unapanga kufeli kwa mwenzio, na Mungu anapanga kufanikiwa kwa mwenzio.
Shetani akasema hapa habari ni moja tu.
Yes.
Tumeshampata mwanzilishi wa ulimwengu ambaye ni Adamu, basi kupitia Adamu tutachukua kile kitu.
Ndio.
Mungu akasema na mimi nina mkakati, na mimi nina mpango.
Yes.
Na Adamu mmoja aliyetokea kwa udongo, mimi nina Adamu asiyetokana na udongo. Nina Adamu ambaye anatokana na neno.
Amen. Ndio.
Kupitia huyo, kama mliwachukua watano, huyo atachukua maelfu ya wengi.
Yes.
Kama mlichukua wawili, huyo atachukua mamilioni ya wengi.
Amen. Preach. Amen.
Nataka nikwambie, aliyewahi kufanikiwa sio kitu, aliyewahi kuinuliwa sio kitu, aliyewahi kupata sio kitu, aliyewahi sio kitu.
Yes. Ndio. Ndio. Sio kitu. Sio kitu.
Wakati wa wewe kufanya kitu cha kupindua uko.
Ndio. Amina.
Wanatembelea gari, ndio raha yao iko wapi? Kila siku gereji, kila siku zinapinduka pinduka.
Yes. Yes.
Wana maduka mazuri, ndio chuma ulete kila siku. Hilo la kwako Bwana atakalolileta litakuwa na ulinzi pia.
Ndio. Oh yes.
Ah, hey.
Prophesy.
Unamfahamu Nabii Samueli wewe? Wangapi wanamfahamu Nabii Samueli? Huyo Samueli unayemsikia, mama yake ni yule ambaye alichelewa kuzaa mtoto.
Yes.
Na siku anazaa, mbingu zilijua kuna mwamba amezaliwa duniani.
Amen.
Huyo ndio alikuja akatatua kesi za watu wengi.
Yes.
Nami nataka kupitia wewe Mungu akutengeneze, akutengenezee huo muujiza, akutengenezee hiyo baraka, uje utatue shida za watu wengi.
Ndio. Ndio. Amina. Napokea. Amen. Prophesy and preach, sir.
Unamfahamu mtu anaitwa Sara? Wewe na Sara nani kapitia mateso? Hauna hata miaka 60 bado. Lakini yeye alipita mpaka mwaka wa 89 ndo anakuja anapata mtoto. Una mtu anaitwa Ibrahimu, mwaka wa 99 ndio Mungu anamwambia nakupa. Ngoja nikwambie, chochote kilichokuwa bora, kilichokuwa kizuri, huwa kina maandalizi mazuri.
Yes. Ndio. Yes.
Hata unapolipika pilau lako, huwaga una muda mzuri wa kulipika ili litoke likiwa vizuri.
Yes.
Nataka niseme mchana wa leo, muujiza wako umepikwa kwa muda ambao umepikika.
Decree.
Sasa ni wakati wa kupokea huo muujiza.
Amen. Decree and declare the prophecy.
Kaa kwa kutulia.
Yes.
Mwangalie yule pale. Yule aliye juu ndio mwenye majibu.
Yes.
Ndio mwenye hitimisho.
Ndio.
Ndio mwenye neno la mwisho la kusema.
Ndio.
Wengine wote wacha waseme. Wakati wanasema kuna wakati wanachoka kuongea.
Yes.
Wakati wanazidi kukaa vikao kuna wakati wanaishiwa muda wa kukaa vikao.
Yes.
Wakati wanazidi kutumia zile uchawi wao kuna gharama nyingine zinaongezeka.
Yes.
Ila gharama yako wewe tu, sugua goti kwa Bwana. Mwambie Bwana, siangalii kushoto wala kulia.
Ndio.
Ninaangalia juu na mbele tu.
Yes.
Ambako huko ndiko kuna chanzo cha maisha yangu.
Oh, yes.
Wajue wakina Penina ni wakina nani kwa maisha yako.
Yes.
Halafu usiwape nafasi.
Ndio.
Hata akiongea sana, hata akijibu sana, wewe usikuwe na mengi ya kuongea.
Ndio. Yeah.
Hana yeye alitulia mbele za Bwana mpaka wakati ulipofika ndipo Bwana akasema, hasa hapa unaweza kukipata nilichokuwa na kutengenezea.
Yes.
Kuwa mvumilivu kama tembo. Hata kama anatembea amechoka, lakini anajua alichokibeba kinafanana na yeye.
Amen.
Na siku kikitoka ni yeye.
Yes.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Tembo akipita hapa kama alipita 2010 au mwaka 90, ile njia yake hajawahi sahau. Ni kweli au sio kweli?
Right.
Kama aliwahi kupita hapa miaka 40 iliyopita, leo akisema anapita hapa hawezi sahau njia yake, kwa sababu pale aliweka alama. Na hiyo alama hata kama umejenga magorofa, hiyo alama anaijua pale niliwahi kupita, na hapo hapo ndipo atapenyea apite.
Yes.
Ngoja nikwambie.
Yes.
Mungu atakupa uwezo na nguvu za kuwapindua hata waliokutangulia.
Amen. Decree and declare the prophecy.
Mungu atakupa uwezo wa kuwapindua hata waliowahi kukutangulia kufanikiwa.
Yes. Amina.
Wewe unachopaswa kujua ni kwamba sipaswi kukata tamaa. Kadri moto unavyozidi kwenye maharage, ndivyo maharage yanavyozidi kuiva.
Yes. Amen.
Kadri maharage yanavyorukaruka pale kwenye sufuria, huko ndiko kuiva kwake.
Ndio. Amen.
Nami nataka nikwambie, wakati mateso yanazidi kuongezeka, ndio muujiza wako unakaribia kuiva.
Yes. Prophesy, prophetess.
Usichoke.
Yes.
Nasema tena usichoke.
Ndio.
Usikate tamaa.
Yes.
Marafiki wapo. Hata kwa Yesu alimwambia unafanya nini? Walimwambia Yesu, kwa nini unafufua?
Yes.
Kanuni yetu mtu akifa amekufa. Kwa nini wewe unafufua?
Kwa nini?
Yesu akawaambia, nyie ni wa ulimwengu huu, ila mimi ni wa ulimwengu mwingine.
Yes. Amen.
Kule kwetu hawanaga wafu. Kama kule kwetu hakuna wafu, nami nimekuja hapa, hata wafu wenu watafufuka.
Preach. Amen.
Nataka niseme kilichokufa kwa maisha yako kitaenda kufufuka kwa jina la Yesu.
Amina. We decree the declaration.
Wako watu wanachukia unavyofanikiwa.
Yes.
Acha waendelee kuchukia.
Ndio.
Acha waendelee kuvimba.
Ndio.
Acha waendelee kupata hasira.
Ndio.
Kadri hasira zao zinavyozidi, ndivyo kadri Mungu anavyoongeza miujiza.
Eh. Oh yes.
Ndivyo kadri Mungu anavyoongeza nguvu.
Preach.
Nataka nitabiri kwako mchana wa leo.
Prophesy.
Kila kilichokuwa kinatarajiwa kwako, muda wake umefika.
Chochote. Oh yes.
Muda wake umefika.
Oh yes.
Nasema uponyaji umefika.
Oh yes.
Ukombozi umefika.
Oh yes.
Ile kazi imefika. Ile ndoa imefika.
Imefika. Imefika.
Kile cheo kimefika.
Imefika.
Yale mafanikio yamefika. Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Upaswi kulia.
Yes.
Nasema tena upaswi kulia.
Ndio.
Hupaswi kulia.
Yes.
Hata kama changamoto yako ni watoto, au ni kazi, au ni chakula, au ni mavazi.
Yes.
Wengine wanavaa vizuri kuliko wewe. Hata kama sasa unavaa za mtumba, majira yatafika, hautabaki kwenye yale yale mazingira.
Amen.
Majira yatafika, hautabaki kwenye ile ile hali.
Oh. Prophesy.
Ambia jirani yako, muda wa mateso yangu umeisha.
Muda wa mateso yangu umeisha.
Kama kwa Hana uliisha, na kwako utaisha.
Amen.
Kama kipindi cha Ibrahimu kuteseka kiliisha, na cha kwako kitaisha.
Amen.
Nasema kitaisha.
Amina.
Nasema kitaisha.
Amina.
Nasema kitaisha.
Decree. Decree and declare.
Unachoka kumsubiri Mungu? Unataka umsubiri nani? Unachoka kuendelea kuomba? Unataka nani akuombee? Hata waliokuwa wanakuombea siku hizi wameacha. Shahidi mmoja, mama yako, hata leo hakuombei, na ndio kwanza anakupiga vita. Hata ndugu zako, na ndio kwanza wanakuloga. Maana yake hakuna aliyeko upande wako.
Yes. Ndio.
Hata wale waliotoka tumbo moja na wewe, hakuna anayekusapoti. Maana yake kila mmoja ana njia yake.
Yes. Ndio.
Kila mmoja ana hatima yake.
Yes.
Natamani ningekuwa naongea na mtu mahali hapa.
Yes.
Aliyekuzaa tu mwenyewe amekuendea kwa mganga. Kisa umefanikiwa, kisa umefaulu, kisa una mali nzuri.
Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie, wameloga chini, Mungu juu atafungua.
Ndio. Prophesy.
Wameloga njia panda, Mungu juu atafungua.
Tunapokea.
Wameloga maporini, Mungu juu atafungua.
We receive the prophecy.
Hakuna mtu ambaye anapenda ufanikiwe.
Yes.
Hakuna mtu ambaye yuko karibu na wewe ambaye anakuombea ufanikiwe.
Ndio.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Hata yule anayekupenda kuna wakati anakuonea wivu.
Yes.
Angekuwa anakupenda asingekuzuia wewe usikuje kanisani.
That's right.
Angekuwa anakufikiria mazuri wewe, angekusapoti kwenye hiki unakifanya.
That's true.
Lakini wewe wakati umepumzika ndo wakati wa wao kufanya wanachokifanya kilicho kinyume na wewe.
Yes. Ndio.
Huyo huyo mume uliye naye ndo huyo huyo rafiki yako anamchukua.
Yes.
Angekuwa anakuelewa na anakujali asingefanya hicho. Kumbe kuna watu wako kwenye maisha ya watu kwa ajili ya kuhakikisha mtu fulani anaumia, kuona anateseka, kuona anaangamia.
Right. Right.
Nami nataka niseme, kila rafiki kwenye maisha yako mwenye sura ya Yona aliyedandia safari afike anakokwenda, huyo rafiki na yeye ataondoka.
Sema. Yoyote. Yes. Yoyote. Amina. Tunapokea utabiri.